Moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika tukio zima kwenye studio ya S2kizzy ni pamoja na Hanstone. By the way, pia Hanstone ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi vizuri sana na S2kizzy. Anyway, hem tuambie Hanstone kuhusiana na tukio zima la jana lilitokea, ilikuwa kuwaje na mpaka ikafikia hatua hiyo?
Nakumbuka kama jana saa 7 usiku natokea Sinza nyumbani na kuja hapa studio. Nishazoea, ni kawaida yangu usiku saa nyingi sana kuwa sana studio. Siku hiyo ya jana nakumbuka wakati nafika hapa nikakuta kama kawaida tunapokuwaga watu na waliongezeka watu wengine wapya kwa ajili ya video ambayo itajika ishutiwe siku ya leo saa 10 usiku. Wakati tunafika hapa kuna producer wawili walikuwa wanafanya kazi pale, Troni na Speso. Afu huku tulikuwa tumekaa tu tunasikilizia ili tupate chochote tuweze kufanya. Sasa wakati wanafanya kazi zao nikaona tutokeni basi nje wengine tukakae tupige story tupoteze muda ili tusije tukakaa tukasinzia. Unajua AC tena studio unaweza kulala mafuta ndio tukurupuke asubuhi asubuhi. Sasa tumetoka nje tumekaa kama dakika 20 25 hivi, saa 8 8 na saa 9 hivi. Sasa si hapa si studio anaweza kaingia mtu aina yote. Tukasikia mlango umefunguliwa hapa. Hatukuwa na wasiwasi, tushazoea tunakaa maisha yote hivyo hivyo. Mlango kufunguliwa, wakaja watu wamevaa magwanda gwanda meusi ya security, sio polisi, yani security kiufupi. Wapo wengi kama hata 25 hivi wanafika. Wakatufuata pale tulipo, fika kaa chini, lala chini, tulia. Kila kaka sasa pale mtu huwezi kubisha, unajua ushasikia amri ya serikali. Tukakaa chini, laleni chini, nataka yenyewe ni wezi, mnaibaga hapa, si vitu gani vitu gani. Unatamani mtu sasa ukae ujitambulishe. Hawahitaji kusikia chochote, ukiongea lungu. Basi kama mimi jamani, simu zangu nimeacha ndani, naombeni nichukue hata simu basi kama tunaenda polisi. Hakuna, nikapewa. Basi hata viatu nivae, kwa sijavaa chochote, sio hapo nje. Hata viatu akanikatalia. Nikaona basi poa, haina shida. Nikakaa chini, akatuambia tulale. Kulala pale chini, tuliambiwa tulale vichwa viangalie chini. Kwa tulikuwa hatujui kinachoendelea, akaanza kuchukua marungu na kutupiga kwa shinikizo kwamba sisi ni wezi. Wamekuja na mtu fulani na mandevu hivi, madai yake ni mjumbe. Wametoka pale dukani kwake wakaelekea hivi kama wanaenda kota za Afrika sana zinaitwaje zile? Zile chini.
Mwenge TRA.
TRA wakasema wanaelekea, wakaonekana kama wanaelekea mitaa ile. Sikuelewa elewa ikwaje kwaje hadi wakafika huko kote, afu waje tena kwa maeneo yetu tulipokuwa sisi. Huyo mjumbe akaja akasema pia kuna vijana wanakopogia hapa. Yaani sijui yani sababu yake kwa nini, lakini akimwangalia anaona kama mtu fulani ana sababu ya msingi. Basi tukasababishwa sana pale, pigwa sana fimbo, pigwa sana bakola, hutaki kuongea mtu pigwa. Unajua pigwa. Sijawahi kukutana na pigo ile maishani mwangu.
Pole sana.
Asante, tukachapwa sana.
Na wewe walikuwa wanakupiga hasa sehemu gani?
Tuvua nguo za chini hizi. Kachapa mgongoni. Mwingine anakanyaga shingoni hapa. Yaani hii mradi tu sifurukute, siwezi kuongea chochote, vitisho vya aina nyingi. Unaelewa? Umeona hili? Hii ni lungu la polisi ile. Ambayo anashika hivi afu kuna fimbo inaendelea hivi. Hii sikupigwa, sijui hata sikumbuki kwa sijui. Alipigwa nayo mmoja wetu ambaye ni meneja hapa studio hapa anaitwa Easy. Vile alipigwa nayo sasa. Sasa nikirudi nyuma kidogo. Baada ya kutulaza chini ya kutupiga vile. Sasa ujue studio ina soundproof. Waliokuwa nje ni wa nje, ndani ni wa ndani. Kwa wakati sisi tunapigwa vile, waliokuwa ndani walikuwa hawajui chochote kinachoendelea kwa sababu hatukupewa nafasi ya kuingia ndani na wale walikuwa hawakujua chochote. Kwa kama muda ushaanza zidi kusogea saa 9 unaona jamani wenzetu wako wapi? Muda huu wa kujiandaa kuondoka kwenda kushuti. Akatoka msichana mmoja ambaye ni nahisi sio nahisi ni msichana ambaye anatakiwa shoot awepo kwenye hiyo video.
Video Vixen.
Kutoka yule kufungua mlango anakuta tumelazwa chini, alafu kuna watu wengi sana wamevaa madude meusi. Alafu kila kaka kutokea kwenye mwanga ukifika hivi lazima upate wengi, akina nani? Alafu akaitwa, njoo hapa wewe, na tusi juu. Akabamiza mlango akaingia ndani akakimbia na hisi akajifungia ndani. Huku ndani mpaka wabaki wale watu wengine. Wale polisi wakasema huku ndani mnafuga nini? Mnafuga nini? Mnauza bangi, sijui mnafanya nini?
Kuna dangulo. Hamna. Hapo ndo nikapata nafasi ya kuongea bana, sisi humo studio ni wasanii. Pigwa tena. Unajua zile.
Wakati umelala.
Lala chini, huna cha kufanya chochote. Wakaanza kugonga mlango, watu wafungulie. Fungua. Kiharaka haraka sasa huwezi ukatoka tu eti ukawafungulia. Hujui ni watu gani, hujui ni majambazi, hujui ni mapolisi, hujui. Unajua unatakiwa mtu na mwenyewe unajishtukia ili uweze. Unaona? Akafanikiwa kutoka yule mwenzetu ambaye ni Ezi. Alijitoa tu mwanga akasema, Mungu amenikaangalia kama ni polisi tutajua cha kuongea nao, maana hamna kitu kibaya kinachoendelea, unajua? Polisi wapo kwa ajili yetu. Kutoka nje hakuongea chochote. Kakutana nayo pale na mwangalia, anapewa kofi. Kale kimbia mwanamke yuko wapi yule? Kuna mwanamke kakimbia, yeye sasa haelewi. Alikuwa anasikiza sikiza. Ana kiredio fulani anasikiza, unajua muziki anasikiza. Yuko wapi? Hamna, atakuwa labda chumba hiki, chumba gani gonga. Sasa kuna majirani wengine nyumba hiyo. Kwa hiyo huwezi kuwagongea tu watu kwa muda ule kwa wamelala. Piga sana yule. Alipigwa, unajua alipigwa hadi afu anaumwa sasa, unajua akaanza kucheua damu. Kapasuka akaanza kutoa damu mdomoni, haumuelewi. Kaambia wewe tunakuua kama unaumwa tunataka ufe hapa leo. Na ukisikia maneno sasa kama huyu akifa sisi tutapona. Unajua zile. Unaona kitu cha ajabu. Baada hapo wakaja wakafanikiwa kufungua. Ule pale alipofungua mlango akaanza kumpiga, mlango wa nje ulikuwa wazi kabla ya kufungua mlango wa studio kwa wazi. Wakaja hapa studio. Wakazima taa, akanyamaza kimya. Wakawa wanaita kwa sauti, nyie mlioko ndani kutokeni, tunavunja mlango. Moja. Kama masiala nasikia mbili, tatu, huyo mlango sasa kioo ngasikia kapaa. Kioo kimevunjika. Kasema amefuatwa ndani, kufuatwa tu. Akatolewa nje na sisi, kaunganishwa adhabu moja, pigwa tena. Pigwa sasa hapo ndo kaanza kupigwa kwa da. Hapo watu pigani kama sisi sio binadamu, afu na matusi, afu wanatushirikizia vitu vingi. Yaani vitu vingi havifai kuongelea. Katuvua nguo mgongoni, wakatuchapa. Wanawake wale walifanya kitu kibaya sana, wamevuliwa nguo.
Na wewe mwanaume unavuliwa nguo hivyo.
Huna cha kufanya chochote.
Ulibakia uchi wa mnyama kabisa.
Hapana, mimi nigoma kubakia hivyo. Ila wanachukua wanabaki na box, wanakuchukua shati lako ile, wanakufunga usoni. Kwa hiyo hujui yani wanataka kufanya nini. Unajua kila kaka naye pia mtu hata kama ni polisi bora uende kituoni kuliko kitu unachofanywa kituoni, unaweza ukajielezea hivi ukajua unafanya nini. Kama unafungwa bora ufungwe, kama kuliko mtu hujui unakosa gani, hujui kitu gani unafanya, unaelewa? Mimi nikakubali bwana. Nikaona basi poa, basi kama vipi basi twendeni basi kituoni. Hawataki kwenda kituoni. Nikasema sasa hawa askari gani? Hawataki hata kwenda hata kituoni. Mimi kama wachana cheza na nikaanza kuwa jeuri sasa. Jeuri fulani ambaye siongei kitu, akiuliza si kitu na nyamaza. Na tafakari, wakiongea matusi yao na nyamaza, akinipiga na nyamaza. Kwa sababu nikianza nikiongea hamtaki kutusikiliza. Yaani nikajua unajua zile. Kimya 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 kimya, pigwa sana, wakaanza kutuhesabisha namba. Yaani kama sasa wakawa wanajeshi ghafla. Moja moja Usiku ule unajua ni unaona kelele, watu wakatoka. Sasa kama kuna watu wakaanza kushtukia, wakaanza kutoka. Sikubahatika nakumbuka wakati wamevunja ule mlango, meneja akatokea studio anaitwa Victor. Akaingia kwa kule getini kwa wazi. Kuingia akamkalisha chini, kaa chini wewe nani? Kajezea mimi meneja wa studio. Unafanya nini wewe unahusika nini? Akasema mimi nasimamia wasanii hapa. Ah, sawa sawa. Kama akawa anamwacha mwacha. Nikapata nafasi katika kulala pale chini, nikapata nafasi ya kumgusa mguu. Nikamwambia wewe, kiingia ndani. Letee simu zangu yoyote ile unaiona ni simu yangu, na simu zangu tatu pale. Letee. Kuingia ndani anakuta kushavunjwa, hamna simu, hakuna chaji. Alafu aliingia wale security wengi. Hakuna kitu aina yoyote, maspika yamedondoshwa dondoshwa, amevunjwa vunjwa. Kulikuwa kuna goli hapo juu ameshusha. Vitu vingi tu vimebomoka bomoka. Simu yangu umeona? Sijaiona mwanangu, nyingine sijaiona, sijaiona. Kwenye begi hamna begi lako. Kaona da. Sasa ni sio polisi. Unajua zile huwezi,
Kwa hiyo unahisi walichukua simu zako?
sio nahisi ni wamechukua kwa sababu nakumbuka. Kwa niendelee kwanza. Sio nisemeje, nielewe. Wakati yule meneja kafika. Ngoja kidogo. Ngoja.
Ili mistake.
Akili yani na vitu vingi sana vya kuongea. Sijui hata nimeelezea vipi, lakini kiufupi tumeteswa sana.
Na sawa, tulienda polisi.
Imekuwaje sasa?
Polisi huko tupoenda, mimi nahisi hata wanajuana na polisi jamaa. Kwa sababu eti kuna yule jamaa ambaye alikuwa anatupiga sisi wa security, alitupiga sana. Yeye alipata nafasi ya kuongea na simu hapo hapo ndani ya kituo kwa confidence za aina zote. Unaelewa zile? No, koplo sijui nani, sijui kamanda gani alikuwa anaongea naye. Alafu akampa na simu polisi aongee. Yule mtu. Yule polisi akaongea simu, hamna mkuu, lelelele. Sikuelewa kinachoendelea. Yule afande kama akatoka akaenda kuongea chobingo. Mimi hapo nikawa sijui tena kinachoendelea, nikawa nawaza tu vitu vyangu vimeibiwa. Unaelewa? Nikawa nawaza yani sasa itakuwaje yani hapa, unajua zile. Sasa watu wakawashaanza kuamka amka, ile mida ishaenda saa 10 fulani. Kuamka watu, meneja alikuwepo, alipofika akafanikiwa kupiga simu yeye. Kaambia bana mpigie hata s2kizzy, mpigie mtu yoyote mwanangu tutakufa.
S2kizzy alikuwa hayupo sasa hivi.
Hayupo, alitoka. Kaambia mpigie mtu yoyote unaweza ambaye anaweza kutusaidia. Kapiga simu s2kizzy haipatikani, umeme katika. Kapiga simu nyingi nyingi sana, nyingi nyingi. Akafanikiwa kumpigia Rashidoni producer. Rashidoni akafika faster sana. Kufika Rashidoni ndio akapata msaada, akampigia Babu Tale. Tale akasaidia kwa asilimia nyingi sana naweza kusema. Kwa sababu hadi polisi wakaweza kutuachia pale. Kuna wenzetu baadhi wanne walikamatwa wakapelekwa kituoni bila maelezo aina yote, wapo mpaka sasa hivi kituoni hawajatoka. Sisi wengine kwa sababu ya ule muda alifika Babu Tale tukashindwa kupokea, wakawa wanabishana sana. Kwani wako sawa vitu gani, si vitu gani, wakawa wanashindwa vya kujielezea. Sisi tukapata watu sasa washakuja wengi tena, washaamka saa 12 tena hiyo. Kina s2kizzy, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani wote. Alafu yule afande anatupiga security. Amelewa sana. Unajua mtu fulani yani kama yani alikunywa pombe kama yani kama kati ya nia aje kuua. Yaani unajua kalewa sana. Ndio hivyo mwanangu.
Mnahisi mna tatizo na watu wote mtaani hapa, ndio maana imetokea hatua hiyo?
Hamna. Yaani hamna tatizo la mtu yoyote hapa ofisini. Kwa sababu yani hapo jirani yetu ni Madii, msanii mwenzetu. Kutoka hapa jirani kitu gani tena? Hamna tena. Yaani jirani ni hiyo baa inafungwa saa 6 sijui. Kija hapo huku ni kwetu, huku nyuma ni kwetu. Wote huyu nyuma anakaa hapa ni msanii. Yaani hamna mtu tulikuwa na tatizo naye aina yote.
Sasa labda waliwakuta kwenye mazingira ya kulewa, kupiga makelele, bangi nini, ikawa sababu.
Mimi situmii kitu cha aina yoyote. Yaani unajua kwenye kukaa kusubiria muda ndio tulikuwa tunakifanya sisi. Kusubiria hiyo saa 10 ifike tuondoke tukashuti, huwezi mtu tunashuti una yaani unanielewa. Ilikuwa hivyo. Yaani ni kifupi hamna sababu ya muhimu ya wao yani kuweza. Mati wamekuja yule mjumbe anasema kaibiwa sijui dukani. Sasa umeshindwa kufanya hata uchunguzi, tunakuja tu haraka haraka. Unajua sasa.
Poleni.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.